Kiongozi na wito wake. Sasa sikuanza na neno kiongozi, nikaanza na neno wito. Kwa hiyo nimeanza na neno wito. Kipengele nilichoanza ni wito. Kiongozi na wito wake. Tuliokuja hapa ni viongozi kwenye nafasi mbalimbali. Ni viongozi. Amen, amen. Tunao waangalizi, tunao maaskofu, tunao wachungaji, tunao viongozi wa idara, okay? Tunao watumishi wa Mungu ambao wana vipawa mbalimbali wapo. Kwa hiyo sisi ni viongozi, na kama sisi ni viongozi, hili somo linatuhusu, kiongozi na wito wake. Jana nilianza kwa kukueleza nini maana ya wito. Nini maana ya wito? Jana nilianza kukueleza what is a calling. Na utaona hapo anakupa, kama ukuwepo jana, unasoma huku juu. Tunaposema wito ni mwaliko wa kiungu, ni mwaliko wa kiungu wa kutumikia kusudi la Mungu katika njia maalum. Ni mwaliko wa kiungu wa kulitumikia kusudi la Mungu katika njia maalum. Mwaliko wa kiungu. Mungu anakualika ili ulitumikie kusudi lake katika njia maalum. Njia maalum maana yake ni njia ambayo yeye ameichagua. Na ndio maana Mungu akikuokoa, Yesu akikuokoa, anakuweka kwenye darasa. Na mnisikilize pastors. Mahali pengine nilikuwa nawafundisha wanafunzi wangu kule chuoni mapastors. Na nimekuwa na mzigo ili namuomba Mungu sana ili niandike kitabu kinachoitwa School of Ministry, yani shule ya huduma, kwa sababu wengi walioitwa hawajakaa wakapita shule inayoitwa ya huduma. Kwa hiyo wengi wanaitwa makanisani, wanapewa maiki anaanza kuhubiri, anapewa maiki anaanza kuimba, lakini hajakalishwa chini kufundishwa misingi ya kiutumishi. Haleluya, watu wa Mungu. Shule ya huduma, a school of ministry. A school of ministry sio kwenda chuo. A school of ministry inakuwa conducted kwenye churches level. Yani inafanyika kwenye kanisa la mahali. Kama we ni mchungaji, vijana wako wale unaowalea, wengine unawafanya kuwa wazee wa kanisa, wanatakiwa wakae kwenye shule ya huduma. Kama wewe ni askofu, wachungaji wako walio chini yako, mwangalizi wa jimbo, lazima uwe na semina maalum za shule ya huduma. Wengine inawezekana wamepita, lakini wengine hawakupita, kuwakumbusha na kuwajengea misingi ya namna ya kutumika sawasawa na wito wao. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Vivyo hivyo kwa pastors, lazima uandae shule za huduma. Wale unaowapa madhabahu, saizi mko huku mmewachia zile ibada za katikati. Kuna mtu umesema atasimama leo kuhubiri kule kanisani kwako, ametengenezwaje? Umemfundisha nini? Hasa bahati mbaya kama huna cha kumfundisha, utamfundisha nini? Amen, amen. Kwa hiyo nikakueleza hivyo na tukasoma mistari kadhaa, sitaweza kurudi kule nyuma, na kama watu wangu watakuwa tayari, utaona kwenye ile YouTube ya kanisa baadaye au kesho, somo la jana na masomo mengine, kwa sababu wameshaweka kwenye YouTube, kwenye channel yetu, lakini wataweka na kwenye channel ya kanisa la hapa PHAMT, nafikiri imeandikwa Jerusalem. Kwa vifungu ambavyo tulivipitia ni hivyo hapo, unaweza ukavisoma ukaviandika, lakini nikakueleza nikasema nitumie mfano wa wachungaji Asili ya wito wa kichungaji. Na nikazungumza mchungaji ni kiongozi, na nikasema wito wa kweli wa kichungaji umebeba mambo yafuatayo ndani yake. Nilikutajia mambo kama manne. Nikasema jambo la kwanza, a burden for soul, mzigo kwa ajili ya nafsi za watu. Mchungaji aliyeitwa kuwa mchungaji au kiongozi lazima abebe mzigo kwa ajili ya watu wengine. Lazima awe responsible, awajibike kwa ajili ya watu wengine. Kiongozi wajitetei tetei, mzigo kwa ajili ya nafsi za watu, a burden for souls, lazima awe nao. Kwa lazima awe anafikiri juu ya wokovu, a deep concern for the salvation and the spiritual growth of others. Awe na ile hali ya kujali masuala ya wokovu na kukua kiroho kwa watu wengine. Nikasema hii ndani ya wito wa kweli wa kichungaji kutakuwa na hivyo vitu ndani. Ukimwona mtu kanisa lake alikui, watu hawakui kiroho na ameridhika na anafurahi, alafu anakuambia nimemwachia Bwana, cheki vizuri wito wako. Na kama ni kweli Mungu amekuita kwenye huyo wito na una relax namna hiyo, kamuombe Mungu vizuri. Mwambie Mungu nisaidie kujua. Amen, amen. Lakini jambo la pili nikasema a heart to serve. A heart to serve ni moyo wa kutumika. Moyo wa kutumika. Moyo wa kutumika ndio unaomfanya mchungaji au kiongozi awe tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine. Uwe tayari kuyatoa maisha yako kwa ajili ya watu wengine. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano huu. Ikiwa umeokoka kwenye familia ambao unajua ndugu zako wengi hawajaokoka, wewe ni kiongozi wa kiroho kwenye hiyo familia. Kwa hiyo ili familia yako imuone Mungu, lazima uwe na moyo wa kutumikia. Usipokuwa na moyo wa namna hiyo, sio kutumikiwa, kutumikia. Na nilikusomea kile kitabu kwenye hizi pointi kama nne nilizokuambia, nilisoma kwenye kile kitabu, takusomea hapo mwishoni. Petro wa kwanza sura ya 5. Unaweza ukaandika mstari wa kwanza hadi wa tatu. Jana nilikusomea mistari miwili tu, wa pili na wa tatu, lakini wa kwanza hadi wa tatu. Jambo la tatu nililolisema, nikasema neema ya kuongoza. Sema neema ya kuongoza. Wito wowote wa kweli ulio ndani ya kiongozi unaambatana na neema ya kuongoza. Wito wa kweli ulio ndani ya kiongozi unaambatana na neema ya kuongoza. Neema ya kuongoza wengine. Anakuwa na msukumo wa kuonyesha njia wengine, na hii inamgharimu sana. Kinachombeba ni ile neema. Neema inamfanya asichoke, hata kama mambo ni magumu, hata kama mambo ni mazito sana, ile neema iko ndani ya wito. Amen, watu wa Mungu, iko ndani ya wito. Neema ya uongozi, neema ya kuongoza. Na hii neema anakuwa empowered, anawezeshwa na Roho Mtakatifu. Ili aongoze lazima awe na uwezo wa kufundisha watu watapitaje unakotaka wapite, lazima wafundishe. Ili awaongoze lazima awe na uwezo wa kuwasahihisha pale wanapofanya makosa, to correct them. Na anawacorrect namna gani? Kupitia neno la Mungu. Anafundisha neno la Mungu, anatumia neno la Mungu kwa usahihi ili liwasahihishe wale anaowaongoza. Amen, amen. Na jambo lingine, ana guide. Amen. Kuguide sio kusema wewe nenda, wewe unaingia pia kwenye hiyo njia. Kiongozi anaye guide ni tofauti na kiongozi anaye lead tu. Kiongozi anaye guide maana yake akisema jamani, kanisa hili tutakuwa na mfungo wa maombi, yeye anakuwa mstari wa kuembele, Anafunga yeye kabla watu wake hawajafunga. Mnanielewa? Huyo ndiye anaitwa guider. Akisema tunapita hii njia, hawatangulizi wengine, yeye ndiye anaanza kukanyaga ile njia. Akisema tunaanza ujenzi, hasemi fulani toa, anaanza yeye kutoa kwanza. Wangapi wananielewa ninachosema? Huyo ndio kiongozi. Kwa hiyo kama unakuwa mchungaji afu unasema tu nimeunda kamati fulani wewe toa toa toa. Wito hauko hivyo. Wito unakutaka wewe uanze. Kwa neema ya kuongoza ni pamoja na huu mzigo wa kila unachotaka watu wafanye, wewe unaanza kufanya kwanza. Uongozi wa kiroho haukutaki wewe uambie watu fanyeni kitu usichoweza kukifanya. Huo utakuwa ni unafiki. Mnanielewa watu wa Mungu? Uongozi wa kiroho unakutaka kile unachowaambia wengine wafanye, na wewe unaanza kufanya hicho. Ukiwaambia waumini wafunge, wewe unafunga zaidi yao. Kwa sababu madhara ya kuambia waumini wafunge, wasome neno la Mungu kwa bidii, watasoma, watakuwa na ufahamu mkubwa, alafu watakuwa na neema kubwa humo ndani. Ukisimama hivi mchungaji unapwaya, unaanza kusema yani hawa Wakristo hawa, unaanza kuwavunja tena moyo. Unawaambia sijasema muombe sana, muwe mnapunguza na nyinyi maombi, msio wa kiroho sana. Kumbe umeanza kupwaya. Alafu unashangaa, kwanza ni kosa yani. Wewe ni mchungaji huko hapa, unaona tu Wakristo wao ndio wanaona maono. Mungu asema, Mungu asema, Mungu asema, manake umepwaya. Kwa sababu wanatakiwa kusema vitu ambavyo wewe umeviona kwanza. Utajuaje kama ni Mungu kweli anasema? Kama ni maroho ya mashetani amewavaa watu kuja kuvuruga kanisa. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Jambo la nne nikakwambia commitment to the truth. Kujitoa kwa ajili ya kweli. Yaani kuisimamia kweli kunahitaji kujitoa kweli kweli. Huwezi kuisimamia kweli pasipo kujitoa. Kujitoa kwa ajili ya kweli. Maana yake lazima uwe na msukumo unaokusukuma juu ya fundisho la kweli. Usifundishe fundishe tu. Usiseme tunasikia msukumo wa kwenda kukemea hivi. Tafuta, usijifunze kwa usahihi kile unachoenda kuwafundisha wengine. Nilikuwa namfuatilia mzee mmoja wa siku nyingi sana, na sasa ni marehemu. Alikuwa anafundisha shule moja ya huduma. Akawaambia wale watenda kazi, akasema ili Mungu akupe nafasi ya kusimama mbele za watu, ukiona mtu anatumika vizuri mpaka unavutika, unasema Mungu nipe neema kama hii, ujue moja ya kitu kilichofanyika, huyu mtu Mungu amemvunja vunja mahali we hukuona. Anakaa na Mungu mahali pasipoonekana kwa macho, alafu akitokeza namna hii anatoa kile ambacho Mungu kamfundisha mahali nyinyi hamkuona. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa hiyo jifunze kujitoa kwa ajili ya kweli, commitment kwa ajili ya fundisho la kweli na kulihubiri neno la Mungu. Hivi vyote vinakuwa ndani ya wito. Kwa ukisema ninao wito wa kuwa kiongozi, uwe na uhakika una vitu kama hivi ndani. Usitafute kutumikiwa wala usitafute heshima. Tafuta kufanya kile ambacho kwacho umeitwa kukifanya. Amen, amen. Ukitafuta heshima utaanza kugombana na watu. Kwa nini hawaniheshimu? Hey. Haya, Petro wa kwanza sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 5, ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema haya niliyokuwa nayaeleza hapa juu matano manne yako kwenye hiyo Petro sasa. Anasema na wasi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Nasikia lile neno kwa moyo. Afu anasema si kwa kulazimisha bali kwa hiari. Afu anasema nawaandikia wazee. Biblia inapozungumza wazee inawataja viongozi. Kwenye kanisa la mwanzo, kanisa lilikuwa likihubiriwa Injili, likizaliwa kanisa, walikuwa wanachaguliwa wazee kulisimamia lile kanisa. Lile neno lililotumika wazee lina maana ya viongozi, na saa nyingine lina maana ya wachungaji. Amen, watu wa Mungu. Anasema anawaandikia hao wachungaji, anawaandikia hao wazee, na anawaeleza mimi ni mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo. Niliona Kristo alivyokuwa anateseka. Lakini anasema na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Anasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Lichungeni. Hasa lile neno lichungeni maana yake mliongoze, mlilishe, mlifundishe, mlitunze, mlihifadhi, mlilinde lisipotee. Ndio maana anasema lichungeni, yani lile lichungeni kundi la Mungu, kulichunga kundi. Lile neno chungeni maana yake protect, feed them, maana yake lilinde, liongoze, litunze. Amen, amen. Litunze, lihifadhi hilo kundi lisiharibike. Ndio maana anasema lichungeni kundi lililo kwenu, alafu anasema na kulisimamia. Amen, watu wa Mungu. Alafu anamalizia kusema si kwa kulazimishwa. Yaani usifanye kama vile unalazimishwa, bali kwa hiari. Sema kwa hiari. Maana yake moyoni umeamua, yani moyoni unafanya kwa hiari, hata usipopewa kitu, hata usipopewa chochote, hata ukilala njaa, unasema yuko aliyeniita. Unajisikia raha kwenda kulichunga kundi. Jana umelala njaa na haununguniki. Unaamka asubuhi unaambia wapendwa, Bwana asifiwe, leo kuna habari njema hapa kanisani. Sio mbaya, kwa sababu sisi hatujakuita wewe, Mungu ndiye aliyekuita. Usitutaabishe. Umelala njaa, njoo hapa unatabasamu kabisa. Haleluya wapendwa. Kwa sababu njaa utalala. Yaani kama umeitwa waulize, kuna watu waliolala njaa. Utapitia tu. Hiyo haikwepeki, kwa sababu Mungu atakuthibitishaje? Labda kama unataka kona kona, lakini ukinyoka utapitia aibu, utapitia mateso, utapitia masimango, utapitia kutemwa mate, utapitia kunyanyasika, utapitia. Lakini hayo yote unatakiwa kuyafurahia kwa sababu unajua aliyekuita ni nani. Hayakwepeki, na wala usijisikie vibaya. Wewe endelea kusimamia kile ambacho Mungu amekuita kwacho. Amen, amen. Kama kweli unalijua kusudi la Mungu, simamia hapo. Hata kama mambo ni mabaya, simamia hapo. Usikubali fedha ya aibu, utaharibu. Utaharibu. Umesikia hapa kanisa lina utaratibu wake. Linakuambia ukikusanya mafungu ya 10 kanisani, alafu 60% ndio zinaenda wapi? Sasa wakati unabakisha unasema kwani nani ameona nilipokusanya? Aliyekuita ameona. Utapauka wewe. Utapoteza nguvu. Utaishia kuna sauti nzito tu, haleluya, haleluya. No anointing.
No power. Usilete mchezo na kanuni za Mungu. Unasema kweni askofu ataniona, kweni katibu wa jimbo ataniona, kweni. Kula uone. Na wengine mmeshakula, lakini sio ninyi. Wengine sijui wako wapi hao, ila sio ninyi. Sura zenu zinaonekana ninyi hamwezi kula. Wengine. Mwambie jirani yako, mwalimu anasema wengine, sio sisi. Haleluya. Kama unanielewa sema amen.
Kwa sababu ile ni fedha ya aibu. Unakula kwa kificho.
Unasema
niwapelekee kwanza, wao wanajua gharama ninayotoa kuombea watu.
Wewe unatoa gharama? Wewe unatimiza wajibu wa kile ulichoitiwa. Amen, amen. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Unatimiza wajibu. Unatimiza wajibu.
Usile fedha ambayo hautakiwi kula. Usile.
Hata kama umelala njaa, kubali kulala njaa, lakini usile. Usiseme nani ataniona. Utaona matokeo yake. Matokeo yake mbona yanaonekanaga tu. Unajua leo hata nikiomba hali ni ngumu sana ya kiroho, sijui nimetenda dhambi gani. Hizi dhambi hizi nazozisema hapa, haujazini, haujafanya, lakini umecheza na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukiona watu wamepatana wakasema huu ndio utaratibu wa kimadhabahu kwenye kanisa letu, Roho Mtakatifu anasema okay. Roho Mtakatifu akiweka tiki, ukicheza nao unapita na wewe. Askofu hata kuja kukufukuza, ila wewe utajifukuzisha kwenye nafasi. Nafasi inabaki wazi, mtu anaonekana yuko kwenye nafasi, lakini kwenye ulimwengu wa roho hayupo. My Lord, kuna mtu hajanielewa. Ngoja nikueleze. Mamlaka tuliyopewa katika Kristo haifanyi kazi kiolela, inafanya kazi kwenye nafasi. Mafuta ya kikuhani kwa wachungaji, mafuta ya kikuhani, mafuta ya kichungaji hayafanyi kazi kiolela olela, yanafanya kazi kwenye nafasi. Ukicheza na nafasi ambayo Mungu amekuweka, ukajiondoa kwenye ile nafasi, unabaki na jina la uchungaji without authority, bila mamlaka na bila yale mafuta. Kwa unashangaa una staili zile zile ulizokuwa ukienda madhabahuni, unataka kupanda madhabahuni, ukitokeza, si unajua staili tumetofautiana. Wasikia sasa ni muda mchungaji anakuja, haleluya, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, ninasikia upako mwingi hapa. Hakuna upako tena, staili ndio zimebakia. Kuna mtu ananielewa anachosema? Ninasikia nguvu za Mungu hapa. Hakuna nguvu tena, yamebaki maneno. Na yale mafuta yakisha kuondoka, kazi inakuwa ngumu sana, kwa sababu unatumia nguvu nyingi za mwili. No power. Alafu unajua nini kinaanza kutokea? Hata vitu ambavyo vilikuwa viwezi kukuumiza, leo vikikuumiza unaumia. Vile vitu ambavyo ulikuwa ukikutana navyo wala havikusumbui, yaani moyo wako uko salama. Tena saa nyingine wakiongea ni kama wanakuambia nenda kahubiri, nenda kaombe, nenda kaseme, nenda. Lakini leo wakizungumza unatepeta kabisa. No anointing. Umewahi kuona ule muhindi ambao umeliwa ndani alafu lile ganda linaonekana kwa nje? Ukiutazama kwa mbali unasema wow, mbegu ya muhindi. Ngoja upepo uje, inapeperuka tu, hamna kitu ndani. Kapande uone, haizai matunda, hamna kitu ndani. Unaishia kusema tutoka nimekuwa mchungaji, yaani mimi nina vita askofu hapa, ninapiga injili lakini watu hawaokoki. Injili isiyokuwa na moto hawaokoki, okoki. Kwa sababu injili ya maneno saizi kila makanisa wanayo. Lazima uje na kitu ambacho wakiona wanasema no, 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 this is holiness.
Hii ni injili takatifu kwa kweli. Watu wakisikia lile neno wanasema hili sasa ndio neno lenyewe. Mtu akisikia mpaka roho yake inaamka, inasema umekutana. Yaani saa ile unazungumza lile neno haliwi neno, linabadilika linakuwa roho. Likienda ndani ya mtu linaongea na roho yake, anasema yes, this is gospel. Sio unasema tu haleluya, okoka, njoo kwa Yesu, alafu watu wameganda, kwanza ndio hawakusikilizi. Yesu anaponya, wanakutizama tu, ngoja tuone kwanza, akipona mmoja then we will come. Naishia tu kusema watu wanapenda miujiza. Miujiza ni fake, leta original sasa. Leta original. Mbona unapiga propaganda ya fake? Leta original. Watu wanasubiria hiyo original. Hayo ni feki, msipende miujiza, mtapotea. Matendo ya mitume walifanya nini wale mitume? Wanahubiri pepo zinatoka, wanahubiri wagonjwa wanapona, viwete wanasimama, watu wanakimbilia makanisani, wanasema Mungu anapatikana huku. Tumekutana na watu waliopindua ulimwengu. Sasa unasema tu Yesu anaokoa, anaokoa. Yes, kila mtu anaongea hilo neno. Onyesha wokovu ulivyo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo lazima uwe na commitment kubwa sana. Usilegelege. Mwambie jirani yako usilegelege. Tena nyinyi wachungaji wa nyakati za mwisho, mna kizazi kigumu. Mnachunga kizazi kigumu. Hauna upako, hakielewi. Hakielewi. Mna kizazi kigumu. Oh my Lord. Kigumu. Ay, kizazi kigumu. Ukisema mniheshimu, hakiheshimu maneno. Kinataka mpaka kione una upako wenye utisho. Kisema kaa chini. Upako. Saizi hadi familia haziendi bila upako. Sasa kanisa ndio litaenda. Hamjasikia wenzenu ambao wengine wakichoka wakigundua wamepoteza upako wanaenda kwa waganga? Hamjaelewa. Sasa ukiona mpaka mtu anaweza akauza huduma kwenye madhabahu za giza ili apate upako wa kukalisha watu chini, ujue kwamba kumbe kuna kitu cha ziada tunahitaji, sio mchezo mchezo. Mchungaji anakula toka Januari mpaka Disemba. Mimi ni kiongozi wa kina mama, unakula misosi toka Januari mpaka Disemba. Ni ngumu. Oho. Kiongozi wa mipango, watu watasahau hadi mipango ya kanisa. Tuna kizazi kiko busy saizi, kiko spidi, kiko mbio mbio. Amen. Mwambie jirani yako umemwelewa mwalimu anasemaje? Ameelewa eh? Bwana asifiwe. Ameelewa eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa moja ya kitu ambacho ukiwa kiongozi au mchungaji wito utakutaka uwe nacho, unisikilize. Viko vitu vingi, lakini nataka nikwambie huku kulingana na kule tunakokwenda. Wito wa uongozi ndani yake kumebebwa kitu kifuatacho. Kitu kifuatacho kikubwa sana hiki, na unisikilize vizuri, na nitakisema leo kwa kifupi, alafu tutaomba hapa. Wito wa uongozi, na ukikipoteza hiki kitu, hata uwe na sifa zile za uongozi, a good communicator, unaweza kuwasiliana vizuri, unaweza kufanya vizuri, lakini ukipoteza hiki kitu unapoteza umaana wa wito wako. Kila aliyeitwa na Mungu kwenye nafasi yoyote, hiki kitu lazima akiheshimu sana, akitunze sana pia ndani yake. Lazima uwe nacho.
Ukijua umeokoka, unaye Roho Mtakatifu, umejaa Roho Mtakatifu, unayo imani, hakikisha unacho hiki kitu. Hiki kitu kinaitwa uwakili. Sema uwakili. Sema uwakili. Ninaomba unisikilize kwa makini sana. Wangapi ni mara ya kwanza kusikia neno uwakili? Kuwa wakili. Wangapi wanalijua ili, wamelisikia ili neno uwakili? Wangapi wanalijua? Sio tu wamelisikia, lakini wanalijua ili neno. Mikono imeanza kushuka, imeanza kupungua. Ujasiri umeanza kupungua. Ukiwa kiongozi, ukiwa mtumishi, ukiwa mwanakwaya, ukiwa Mkristo, ukiwa nabii, ukiwa askofu, sawa, umenisikia apostle? Ukiwa apostle and a prophet, hiki kitu lazima uwe nacho. Ukiwa kiongozi, ukiwa mchungaji, lazima uwe na wakili. Kwa sababu ukipoteza hiki kitu, watu wa Mungu, kwanza utakuwa unaishi bila mipaka, alafu utaishi bila utaratibu, kitu ambacho Yesu alikataa akitumia kinywa cha Paulo kwa kanisa la Thesalonike, akasema siwepo kwenu mtu anayeishi bila utaratibu. Ukikosa hiki kitu, uwakili, sema uwakili. Wakili ni nani? Kwa sababu uwakili ni nafasi, lakini huyu mtu mwenye uwakili ndiye anaitwa wakili. Wakili ni nani? Sikiliza nikupe maana moja. Wakili ni mtu anayesimamia mali au kazi ya bwana wake kwa uaminifu. Ukisikia mtu huyu anaitwa wakili, ni mtu anayesimamia mali au kazi ya bwana wake kwa uaminifu. Maana yake anasimamia kwa niaba, na anajua kuwa anasimamia kwa niaba. Anajua hiki nilichopewa sio cha kwangu, ni dhamana nimepewa. Kwa hiyo ni mtu anayesimamia. Wakili. Wakili ni mtu anayesimamia kazi au mali ya bwana wake kwa uaminifu. Wakili. Amen. Uwakili. Uwakili. Uwakili tunasema kuitwa mtu akiwa na kitu kinaitwa uwakili. Uwakili ni kitu gani? Uwakili ni uwezo unaokuwa ndani ya mtu wa kusimamia jambo lisilo lake, jambo aliloaminiwa kwa uaminifu. Uwakili ni uwezo unaokuwa ndani ya mtu. Uwakili ni uwezo ulioko ndani ya mtu unaomwezesha huyu mtu kusimamia mali au jambo au kazi ambayo sio ya kwake, lakini anaisimamia kwa uaminifu, akijua ya kwamba atatoa hesabu kwa mtu aliyemweka hapo. Amen, amen. Amen, amen. Ninaomba unisikilize vizuri. Kwa hiyo ukishakuwa na uwakili ndani, ujue wewe ni kiongozi mzuri. Tuna viongozi wengi ambao hawana hiki kitu. Kama unafikiri nakutania, tuko mbele za Mungu aliye hai, tufunike macho ili mtu yoyote asione. Sema maaskofu tu ndio wanaweza kuona, wawili. Lakini kama sio askofu wa kanda au askofu mstaafu, funika macho. Umefunika macho, funika macho kwa uaminifu usione. Ni nani anaweza akaniambia, mwalimu, mimi toka Januari mpaka sasa nimekuwa mwaminifu kutoa zaka kuliko Wakristo wangu, na Mungu anajua mbinguni kwamba sijawahi kuiba hata senti moja. Bwana asifiwe. Ayefungua macho. Sasa majibu mnayajua wenyewe. Ndio maana nakufundisha hiki uweze kuelewa. Na Mungu yuko serious kwenye hiki kitu, na viongozi wengi wa kiroho hawajui. Na hapa ndipo panatutofautisha viongozi wa kiroho na wasio wa kiroho.
Kinachotutofautisha sio majina ya kuitwa mimi mchungaji, mimi askofu, mimi nimeokoka. Kinachotutofautisha ni yale maisha sawa sawa na neno la Mungu. Na hapa ndio panatutofautisha kati ya viongozi wa kiroho ambao Mungu anajivunia na viongozi ambao wamejaza nafasi na hawafanyi chochote. Kwa sababu mnisikilize watu wa Mungu, ili ni neno gumu sana. Ukisoma kwenye maandiko sasa, turudi kwenye maandiko unisikilize. Ukisoma kwenye kile kitabu, tuanzie, vitabu viko vingi hapa. Tuanzie kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, moja ya kanisa ambalo lilikuwa na shida nyingi ili kanisa. Mnalifahamu kanisa la Wakorinto? Kwanza ulikuwa ukiitwa Mkorinto ni hatari tupu. Ili kanisa lilikuwa na karama, sema karama. Lilikuwa na karama za kiroho. Walikuwa wananena kwa lugha wa ndugu, wako fire. Lakini walichokuwa wamefeli, walikuwa hawana tunda la roho. Walikuwa na vurugu mpaka kanisani, lakini uzinzi uliokuwa unafanyika, maisha ya kipagani yalikuwa ndani ya hili kanisa. Lakini ni wananena kwa lugha, wana vipawa. Mpaka Paulo anaandika hivi, kaangalia anavyoasisitiza huko. Moja ya tatizo kubwa lilokuwa anapambana nalo kwenye kanisa hili, tatizo moja kubwa ni zinaa. Tena zinaa iliyokuwa inafanyika ndani ya kanisa hata kwa mataifa haikuonekana. Lakini karama wanazo. Ukisoma Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa kwanza, tuanzie mstari wa kwanza, mstari ule wa kwanza mpaka ule wa pili. Anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Sasa angalia, anasema mtu na atuhesabu hivi, sisi ni mawakili, sisi ni watumishi wa Mungu, watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mawakili, watu tuliobeba uwezo wa kutunza na kusimamia kwa uaminifu siri za Mungu, mawakili wa siri za Mungu. Alafu anasema hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa hiyo angalia, ikiwa wewe ni mtumishi wa Kristo, muulize jirani yako, wewe ni mtumishi wa nani? Anasema mtumishi wa nani? Anasema mtumishi wa nani? Kama wewe ni mtumishi wa Kristo, Biblia inakutaka uwe wakili wa siri za Mungu. Wakili wa siri za Mungu. Na kama utakubali kuwa wakili wa siri za Mungu, hapo inahitajiwa mtu awe mwaminifu. Tena sio mwaminifu tu, aonekane kuwa ni mwaminifu kwenye nafasi aliyopewa, kwamba anatunza hiyo nafasi kwa uaminifu, nafasi ya kichungaji kwa uaminifu. No scandal, hakuna maneno ya kusingiziwa, maneno ya uasherati na zinaa, wizi, uongo, vurugu, ugomvi au kiburi. Ahesabiwe kuwa mwaminifu, aonekane. Maana yake uaminifu unaweza kuonekana. Uaminifu ni maisha yanaweza kuonekana, huwezi kuyaficha, kwa sababu ni maisha unayoyaishi, yataonekana tu, yataonekana, kwa sababu uaminifu ni tunda. Kama ni tunda, ni zao, ni matokeo ya namna unavyotembea na kuishi Kwa jinsi ya Roho. Maana yake Roho Mtakatifu amekujaza, lakini umekubali kushirikiana naye, unaishi naye siku kwa siku katika nafasi uliyopewa. Unamheshimu Roho Mtakatifu, unamwogopa hata mahali ambapo watu hawakuoni, lakini unasema Roho Mtakatifu yuko hapa na ameniamini kuwa mtumishi wake, ameniamini kuwa mwanakwaya, ameniamini kuwa mwalimu, ameniamini kuwa mwinjilisti, ameniamini kuwa mhubiri, ameniamini kuwa kiongozi. Kwa hiyo sitakiwi kufanya chochote ambacho kitamuumiza yeye. Unapoishi kwa namna hiyo, ule uaminifu utatokeza kama tunda, na watu wote watasema jamani, tunamtaka nani? Mimi nakwambia watu wanajuaga. Hata hapa tukisema jamani, tukusanye hela tumpe nani, utasikia tukipendekeza jina hapo wanasema huyo hapana, huyo hapana. Wamejuaje? Kwa nini wanakukatalia? Kwa nini wanakukatalia? Yanaonekana maisha, matunda yanaonekana. Amen, amen. Kwa hiyo sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Na ili mtu awe na sifa ya kuwa na uwakili, lazima awe mwaminifu. Awe mwaminifu kwa maisha yake. Awe mwaminifu kwenye maisha yake. Awe mwaminifu. Angalia, unagundua jambo la kwanza, sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Usisahau the secret of God. Sisi ni mawakili. Sisi ni mawakili wa Injili. Sisi ni mawakili wabeba siri za Mungu. Ili dunia imjue Mungu, sisi ndio tumeaminiwa kubeba hizo siri za Mungu kuuletea ulimwengu. Watu wajue yuko Mungu. Amen, amen. Sisi ndio tumeaminiwa kumfunua Kristo kwa ulimwengu. Watu wajue yuko Kristo. Sisi ndio tumeaminiwa kuzifunua siri za Roho Mtakatifu. Watu wajue yuko Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye anayelisimamia kanisa katika siku za mwisho na kulisaidia liwe katika hali ya uhai, liwe katika uzima. Sisi ndiye tunayemfunua huyo Roho Mtakatifu. Maana yake tumeaminiwa. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Siri za Mungu. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako, sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Mwambie tena, sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Na ndio maana wale wanaosoma Biblia vizuri, neno wakili lilianza mbali. Kwa sababu ukisema huyu mtu ni wakili, maana yake ni msimamizi kwa niaba. Angalia zile maana nilizokupa. Msimamizi kwa niaba, aliyeaminiwa kusimamia, anasimamia kazi au mali. Zilianza muda mrefu, watu wa Mungu. Unapochaguliwa kuwa katibu wa jimbo, umeaminiwa. Yaani wewe fikiria wako watu wangapi, alafu wote wakanyosha mkono wakasema tunataka huyu awe katibu wa jimbo. Unaelewa hiyo dhamana? Yaani mpaka wale ambao wao pia wangetakiwa kuwa wamechukua trust zao, imani zao wakaweka juu ya mtu mmoja kwamba huyu kwenye nafasi ya ukatibu atatuongoza vizuri. Sasa unakuta mtu ameaminiwa hivyo, anafikiri ni haki yake kuwa pale. Anasahau kwamba yeye ni wakili, amepewa kusimamia kwa niaba. Ili kanisa halijaanza jana, limekuwepo miaka mingi. Kama wale walioanza wasingekuwa mawakili waaminifu, sisi tuliozaliwa tusingelikuta, lingesambaratika, lingepotea, lingeharibika. Lakini wale wazee waliamua kuyatoa maisha yao, wakaishi maisha ya taabu, maisha ya shida, maisha ya kulia, maisha ya kulala njaa, wakijua kuna vizazi vitakuja vitalikuta hili kanisa. Acha tutunze amana ambayo Mungu ametupa, inaitwa PHAMT. Wangecheza ungelikuta, wangelegea lengea ungelikuta, usingelikuta, lingesambaratika yamkini, lisingekuwepo. Lakini Mungu ni mwaminifu, akianzisha kazi yake hajawahi kuruhusu iharibike.
Kwa wewe ukijaribu kuharibu, wewe ndio utakayeharibika, lakini kazi ya Mungu itasimama. Ukifanya mzaha, anamuinua mwingine. Akikuondoa unaweza ukakimbia kanisa, usipokimbia anakuua, unatoka duniani hapa. Sababu wewe umekuwa mti ambao unapaliliwa lakini hauzai matunda. Ukitoka anakaa mwingine. Akikuhurumia, asipokuua anakupa ugonjwa ambao hauwezi kukufanya uendelee kusimama madhabahuni. Kama umewekewa mipira utasimama madhabahuni? Si umekaa pale unakunywa kwa mipira, unakula kwa mipira, utasimama? Kwa nini unashinda kuheshimu kitu ambacho Mungu amekuamini kwacho? Kwa nini unashindwa kuyatoa maisha yako? Hili kanisa linaanza limekuwa na vijana. Ukishakuwa kijana huko kanisani, uliza wale vijana walioanza kanisa walikuwaje? Wasingekuwa mawakili waaminifu wa kufanya kile kanisa linasema na Mungu anasema kupitia kanisa lake, tungelikuta. Leo tumelikuta, tunasema sisi vijana wa PHAMT, sisi kwaya ya PHAMT, sisi praise ya PHAMT, kwa sababu kuna vijana kizazi kilichopita yamkini walikuwa hawavai suti kama wewe, walikuwa hakuna hata umeme kama hivi, walikuwa hakuna taa, hawalali mahali pazuri kama wewe, lakini kwa habari ya kazi ya Mungu waliamua kuwa mawakili waaminifu, wakijua kuna kizazi kitakuja kitasema waliwahi kuwepo walioishi. Ukijifunza vitu vya namna hii hautacheza. Utasema kama wazee wetu walifanya, na mimi kwa kuwa Mungu umenipa neema hii, nitakuwa wakili mwaminifu, nitayatoa maisha yangu, sitaogopa kifo, ninajikabidhi kwako. Kama nikufa tayari nimekufa, lakini Kristo ndiye anayeishi ndani yangu. Ukishaamua namna hiyo, jifunze kutafsiri mambo vile Mungu anavyoyatafsiri. Wanadamu sisi tunaweza kukusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Sisi tunaweza kukupima kwa levo ya kielimu, levo ya kimafanikio, lakini Mungu anapima moyo wa mtu. Anasema mimi naangalia moyo, siangalii nje. Kwa hiyo usihangaike na nje, chunga moyo wako kwamba Mungu ndiye aliyekuamini. Hata kama nikienda mahali sipewi thamani, lakini kwa kuwa nimeitwa kwenye shamba lake, hata kama wananiona mimi nina Wakristo watatu wanne, sipewi heshima kwenye vikao, lakini Mungu ameniita, nitatumika hapo, nitasimamia hapo, nitatii ninachoambiwa, nitakuwa wakili mwaminifu. Mungu hawezi kukusahau. Kuna saa usiozani atasema yule mtumishi wangu aliyemwaga machozi, saa ya kukumbuka imefika. Imefika. Mungu hawezi kukusahau. Hawezi. Hawezi kukusahau. Sasa sisi tunajihangaisha, we ni kama tulijiita, tunatafuta michakato. Sema michakato. Kwa bize tafuta michakato. Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa sema amen. Sema amen. Nataka tumalizie. Uko tayari? Twende kumalizia sasa. Wakili wa siri za Mungu. Aya, Petro wa kwanza 4 mstari wa 10. Petro wa kwanza 4 mstari wa 10. Soma haraka haraka hapo, nataka uone. Nimekuonyesha sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Lakini angalia Petro wa kwanza 4 mstari wa 10. Anasema kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Sema neema mbalimbali za Mungu. Angalia, Mungu hapa anataka tuwe mawakili pia wa vipawa na karama. Mungu akikupa kuwa mhubiri, uwe wakili mwema kwenye kipawa chako cha kuhubiri. Mungu akikupa kuwa sijui mwanakwaya, uwe wakili mwema, usibembelezwe, usilazimishwe. Kuwa wakili mwema kwenye kipawa chako. Mungu akikupa kipawa cha kuseti vyombo au kupiga vyombo, kuwa wakili mwema kwenye kipawa chako cha kuseti. Ndio maana anasema kwenye huo mstari, Petro wa kwanza hiyo sura ya 4 mstari wa 10, angalia anachozungumza sasa. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama. Sema kwa kadri alivyopokea karama. Anasema itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema Wa neema mbalimbali za Mungu. Neema mbali. Mwingine ana neema kwenye kusimamia miradi, anatakiwa asimame hapo kama wakili mwema. Wakili mwema ni wakili mwaminifu, asijitumie kanisa. Mimi najua makanisa mengine makubwa unakuta amepewa mtu kusimamia mradi, lakini anatumia jina la kanisa kufanya mambo yake. Amepoteza kuwa wakili mwema. Karama na vipawa, Mungu ametuamini. Vile vipawa sio vya kwetu, ni Mungu aliyeviweka. Karama tulizonazo sio za kwetu, Mungu ametupa. Lakini ametupa ili tuwe mawakili wema, tuvitumie hivyo kuhudumiana. Haleluya, watu wa Mungu. Mwingine kapewa karama ya maongozi, mwingine kapewa karama ya matendo ya miujiza. Mungu amekupa ili tuhudumiane. Uwe wakili mwema, usijifanye wewe ni bora kuliko yule ambaye hafanyi miujiza mingi, kwa sababu wewe unaweza kuwa unafanya miujiza, lakini yule mwingine ana kitu cha kipekee pia cha kukusaidia. Wewe una karama ya matendo ya miujiza, lakini una karama ya maongozi. Mwingine ana karama ya matendo ya miujiza, akifanya miujiza anakemea pepo zinatoka tu, lakini hana uwezo wa kuponya magonjwa mengi kama wewe. Wewe wakija wenye kansa wanapona, wakija wenye HIV wanapona, wakija wenye kisukari wanapona, lakini huyu ana karama ya masuala ya maongozi ambayo tukihudumiana kama mawakili wema, wakati wewe unakemea, unafanya miujiza, huyu mwenye karama ya maongozi atakusaidia kuliongoza kanisa lako kwa usuli. Kuna mtu amenielewa? Kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amen. Kwa tunapokuwa mawakili, ukiona hapo neema mbalimbali unisikilize. Hapo tunakuwa mawakili wa vipawa, mawakili wa muda. Sema muda. Sema muda. Ukisikia wakili wa muda, maana yake ni mtu anayeutunza muda na kuusimamia vizuri. Hautumii ovyo ovyo. Pastor anatakiwa kuwa hivyo. Mtoto wa Mungu anatakiwa kuwa hivyo. Mtoto wa Mungu anatakiwa kujua kwamba haya majira yananitaka nini, yanataka nifanye nini, yanataka nienendaje, yanataka nitende nini. Lazima ajue, lazima awe kama wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua majira na nyakati, na walikuwa wanajua ya wapasayo kutenda. Kwa hiyo anakuwa anafahamu kwamba katika majira haya nifanye nini. Ukiwa kiongozi wa kiroho, kuanzia kwenye familia yako, lazima ujue kwamba unapaswa kufanya nini. Wakili wa muda, lazima uwe wakili wa muda. Unaona hapa mmesema miaka 10. Unaelewa alichokuwa anafanya hapa mzee? Anatukumbusha miaka 4 imepita. Maana yake anaamsha akili zetu kama mawakili wa muda, tujue katika miaka 4 tumefanya nini. Kama viongozi, kila mtu ajipime kanisani kwake. Katika miaka 4 Wakristo wangapi wameongezeka? Nimehubiri injili kwa kasi kiasi gani? Nije vipi kuhusu kujenga makanisa? Vipi kuhusu kununua uwanja? Vipi kuhusu kufanya hiki? Ajipime. Sasa usipokuwa wakili wa muda, usipokuwa wakili mwaminifu, utacheza na muda. Utaona kama vile una muda mwingi. Lakini wakili wa mali, hili kanisa kuna mali zinaitwa mali za kanisa. Mnazielewa watu wa Mungu? Mnazielewa watu wa Mungu? Mnazielewa watu wa Mungu? Mungu hawezi kuacha kizazi chako kama ulikuwa wakili mwaminifu. Ni kweli unaweza kulala hujaacha magorofa, lakini kwenye kizazi chako Mungu atahakikisha anafuatilia. Lazima watakuwepo watu. Simama kuwa wakili mwaminifu. Usishindane, usikimbie mbio zisizo za kwako. Hao wengine unaowaona, wengine hujui walikopita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mawakili wa neema, mali, vitu tulivyopewa, tuwe mawakili wazuri. Kuwa wakili kama umeoa mpaka kwenye ndoa yako, kuwa wakili mzuri. Sifa za wakili, sema sifa za wakili. Sifa ya kwanza ni uaminifu. Anakuwa mwaminifu, kila anachokifanya sio kwa faida yake binafsi, bali kwa kumtumikia Bwana wake. Anakuwa mwaminifu. Na nataka niwaambie, wakili yoyote, kwa mfano mzee wa kanisa Akiwa mwaminifu, akajua ninamtumikia Mungu. Sikiliza, mzee wa kanisa ambaye yuko chini ya mchungaji, akili ya kwanza ya kiongozi inayotakiwa kuwa ndani yake ni kwamba hivi, namtumikia Mungu kupitia kumsaidia mchungaji wangu. Mzee wa kanisa kiprotoko kwenye Biblia, mimi nawaambia Biblia sasa hii, hataki kusema mimi namtumikia Mungu simsikilizi yoyote. Muasi. Akishakuwa na hiyo akili ameasi, ila yeye hajui kama ameasi. Mungu ni Mungu wa protocol. Mzee wa kanisa, kuna wazee wa kanisa hapa, tupungiane mikono. Nyinyi mna vyeo vizuri sana. Yaani wazee ndio wako hadi mbinguni, wazee 24. Mna cheo kizuri. Sasa mnisikilize nyinyi wenye vyeo vizuri, watumishi wa Mungu. Ukisema mimi ni mzee wa kanisa, cha kwanza muombe Roho Mtakatifu aitrain akili yako, aitengeneze. Usije ukasimama ukasema mimi namtumikia Mungu. Yaani akili yako ikakaa moyoni kwamba namtumikia. Hata ukisema namtumikia Mungu, you are serving God through serving your pastor. Yaani wewe unamtumikia Mungu kupitia kumtumikia mchungaji wako. Maana yake you receive orders and the direction from your pastor. Mandarabashanda. Unapokea maelekezo na maagizo kutoka kwa pastor. Unapokea maelekezo na maagizo kutoka kwenye vikao maalum vya kanisa. Sasa usijifanyie tu. Sikilizeni nyakati tulizonazo. Hata kama kuna kitu hujakubaliana na pasta, usikubali uasi ukaingia, utapotea, utapotea. Hata kama hujakubaliana, jifunze kuwa amabea. Jifunze kuwa helps. Hakikisha unamuomba Roho Mtakatifu kwamba nipe huduma ya masaidiano, nipe ile kalama ya masaidiano, huduma ya masaidiano, kwamba hata kama kuna jambo mchungaji ameongea lakini moyoni bado sijalikubali, lakini kwa kuwa mimi nimewekwa kwenye hii nafasi na ninataka kuwa wakili mwaminifu, nitafanya. Kuna hekima ya kusubiri. Inawezekana halijakubaliwa leo, lakini kesho jambo lako litakubaliwa. Usiwe muasi. Usianze kuweka vikao, mimi sikubali, yani pastor mimi simuelewi, yani mchungaji mimi simuelewi. Nisikilizeni watu wa Mungu, nahitaji kumheshimu your pastor. Yani hapa kwenye madhabahu, your pastor, mchungaji wako ndiye mtu wa kwanza ambao Mungu anamuona akiwa madhabahuni, na ndiye tutakaye Mungu atamquestion kwanza. Kwa hiyo unapomsikiliza Mungu, jifunze kuheshimu na kumtii pasta. Na hicho kitu ndio kinaitwa faithfulness. Ukisikia uaminifu ni pamoja na kuheshimu ukiwa kwenye nafasi yako. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo unagundua mimi ni wakili. Uaminifu wangu ni kwamba hiki ninachokifanya ni kwa niaba. Ni kwa niaba. Pastor anaposema hawa ni watendakazi pamoja na mimi, hawa ni wazee wangu wa kanisa, unaelewa? Maana yake kuna majukumu mimi ninawaamini wao, hata nisipokuwepo wafanye kwa niaba yangu. Kama wangekuwa watu wawili kanisani, maana yake hakuna mzee wa kanisa hapo. Mchungaji anasimamia vyote mwenyewe. Kanisa linapokuwa wanachaguliwa watu watakaofanya kwa niaba. Vivyo hivyo mzee wa kanisa naye inategemea na katiba na majukumu ya hilo kanisa. Kuna watu wako chini yake, katibu wa kanisa hivyo hivyo ana watu kule chini yake, katibu wa idara ya wanawake kwenye idara, yeye naye ana watu chini yake hivyo hivyo. Na ndivyo Mungu anavyotaka. Hivyo hivyo inapanda juu. Ukienda kwa askofu, mchungaji, wewe kama ni mchungaji kweli umeitwa na ni wakili, huwezi kupishana pishana na viongozi wako wa juu. Hata kama mawazo yametofautiana, unatoa wazo halijakubalika, halitakufanya uwe muasi. Hii ndio protocol, watu wa Mungu. Nimekuambia kwenye ufalme wa Mungu kuna kitu kinaitwa theocracy. Kule hakuna demokrasi wala dictatorship. Ni theocracy, protocol zinafuatwa. Ukifeli kufuata protocol umepoteza uwakili.
Kwa sababu na wewe utafanya hivi. Mimi nimesema hili ndio kanisa ambalo mimi nachunga, kanisa langu. Askofu ni nani? Mwangalizi ni nani? Alafu nasema kwani mwangalizi ni nani? Ataniambia nini mwangalizi? Mimi nimesema. Kwanza mimi mwangalizi hata sikumpigia kula, walipiga wengine. Asinisumbue, asinizingue. Ay, ay, ay. Wewe nakwambia mtu wa Mungu, wewe mtu unayependwa na Mungu, wewe umehama kiroho. Biblia inasema watu walio na tunda la Roho, mtu anapokuwa kiongozi ana tunda la Roho. Tunda mojawapo ni uvumilivu. Kuna saa kiongozi atakuwajibisha kwa taarifa ambazo inawezekana sio za kweli sana. Haujaribu kiasi hicho, lakini unakubali kuwa humble, unakubali kuwajibika. Siku huyu kiongozi akija kujua kwamba nilimwajibisha huyu pastor na hili jambo halikuwa hivyo lilivyo, na alitii na akanyenyekea, unajua kibali utakachopata. Kuna tunda la uvumilivu, ni rahisi kulisoma kwenye Biblia, lakini kuliishi sio rahisi. Uvumilivu na subira. Unasema nitangoja tu, siwezi kumdharau mchungaji wangu, kumdharau askofu wangu, kumdharau nani wangu, kumdharau mwangalizi. Hata kama hajanielewa, kuna siku atanielewa. Mimi nitaendelea kunyenyekea na kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo na kuambia Wakristo sawasawa, ili waendelee kumtii kiongozi wangu, wasije wakafanya kinyume. Hata kama wameyasikia haya, lakini mimi sitapeleka haya kwa Wakristo. Nikienda kwa Wakristo nitamsemea kiongozi wangu vizuri, hata kama alichofanya kimeniumiza, lakini sitamsemea mabaya, ili kulinda image. Haumlindi kiongozi, unalinda nafasi, unalinda image ya kanisa, unalinda image ya ufalme na unalinda utukufu wa Mungu. Sifa ya kwanza, uaminifu. Sifa ya pili, wakili anapaswa kuwa mwenye hekima. Sema mwenye hekima. Andika Luka 12:42. Mwenye hekima anajua wakati wa kufanya kila jambo. Sifa ya pili, mwenye hekima. Luka 12:42. Sifa ya tatu, mtiifu na mnyenyekevu. Muulize jirani yako, we ni mtiifu na mnyenyekevu? Ehe. Mtiifu na mnyenyekevu maana yake hana mamlaka ya kufanya apendavyo, bali hufuata maagizo. Hiyo ni sifa ya tatu. Sifa ya nne, anawajibika. Sema anawajibika. Kuwajibika hapa maana yake anakuwa anajua nitatoa hesabu kwa Bwana wangu. Warumi 14 mstari wa 12. Huyu anayewajibika anajitoa. Sema kujitoa. Anajitoa maana yake anajitoa yeye binafsi, lakini anatoa mali zake. Anawajibika. Anawajibika. Sifa ya mwisho kwa jioni ya leo, anajua, anatakiwa kujua kwamba mali si yake. Unatakiwa kujua hata unapofanya kazi, unajua kwamba hii kazi sio yangu, ni ya Mungu, nimeaminiwa. Anaishi kwa uaminifu kwa kujua kuwa yeye ni msimamizi tu. Kama ambavyo wengine wamekuwepo wakapita, na wewe utapita. Lakini unaacha nini baada ya kupita? Unaacha alama gani kwenye uchungaji? Alama gani kwenye uzee wa kanisa? Alama gani kwenye nafasi yako? Unaacha nini? Nafasi ambayo Mungu alikupa hapa kanisani, unaacha nini? Kwa hiyo jifunze kujua hizi tabia, hizi sifa unatakiwa kuwa nazo kama wakili mwaminifu kwenye nafasi yako ya uongozi. Kama umenielewa sema amen. Sikia kuomba Mungu atusaidie. Kuna maeneo mengi tumekosa kuwa mawakili. Tumefanya vitu vingine tofauti kabisa. Tofauti. Na sasa unapoona Mungu anakupa kibali, unakubalika, jifunze kuwa mnyenyekevu sana. Wakili mzuri ni yule anayenyenyekea. Ukikubalika mbele ya mchungaji au mbele ya askofu, jifunze kuwa mnyenyekevu. Mungu anaheshimu hizi nafasi. Ukiwa mchungaji, kuna renki iko juu, mheshimu. Heshimu.
Nafasi. Kuwa mwaminifu kwa nafasi, kwa sababu hicho unachofanya leo, kuna siku na utakaa kwenye hiyo nafasi. Mbegu uliyopanda itakutesa. Ukimsumbua mtu aliyeko kwenye nafasi, nani ajuaye kesho wewe ndio umekaa kwenye hiyo nafasi? Utafanyeje kazi? Nataka tuombe. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Kwa dakika chache tu, omba kwa bidii. Mwambie Mungu, na uelekeza moyo wangu kwako. Finyanga moyo wangu. Nifanye vile utakavyo wewe niwe. Yesu anasema si ninyi mlionichagua mimi, ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka ili mwende mkanizalie matunda. Mwambie Mungu nisaidie. Kama ni hasira ndio inayokukwamisha, mwambie Mungu niondolee hasira. Mwambie Mungu nisaidie. Nisaidie. Hapa nilipokaa kuna watu walikaa miaka 200 iliyopita, miaka 500 iliyopita, wengine miaka 1000 iliyopita, wengine miaka 1500 walikutumikia kwa uaminifu. Nisaidie na mimi katika zamu yangu, niwe wakili mwaminifu, ili niache alama ambayo kizazi kinachokuja kitakuta matunda, kitakuta matokeo, kitaiona neema, kitasema alikuwako baba, alikuwako mama mmoja, alikuwako kijana mmoja, alikuwako mtumishi mmoja, alikuwako mchungaji mmoja. Ni kweli hakuwa na pesa, lakini alitumikia kusudi la Bwana, ndiye aliyeiacha hii kazi. Omba mbele za Mungu, mwambie Mungu nisaidie, nisaidie kwenye maisha ulionipa, kwenye muda ulionipa, kwenye nafasi ulionipa, nipe neema, nisaidie. Funua kinywa chako, omba mbele za Bwana, maanisha kuomba mbele za Bwana. Mwambie Mungu nisaidie, nisaidie katika udhaifu wangu, nisaidie Bwana. Inawezekana ninakuwa kikwazo cha kazi yako kuzorota, cha kazi yako kukwama. Inawezekana nimekuwa sababu ya utukufu wako kutokuonekana kwenye kanisa letu. E Bwana, kanisa letu linaonekana la kawaida, lakini wewe uliyeliweka ili kanisa sio la kawaida, limebeba kusudi lako. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Mungu uliye hai, nisaidie Mungu uliye hai, nisaidie Mungu uliye hai, nisaidie sasa. Ninanyenyekea kwako, unirehemu tu Bwana, unirehemu tu Bwana, unirehemu tu Bwana. Inawezekana ile bidii ambayo Mungu alitaka kuiona haioni kwenye maisha yako. Ule unyenyekevu ambao Mungu alitaka kuuona hauoni kwenye maisha yako. Paza sauti yako mbele za Mungu, usione kama vile unaomba na mwingine. Ona kama vile uko peke yako, ona kama vile uko peke yako. Aliyekuweka ni Mungu, aliyekuweka hapo ni Mungu, aliyekuweka kwenye hiyo nafasi ni Mungu. Mlilie Mungu aliye hai, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie Bwana. Mandarabasanda rabakura rinda rabasa rikokondorobosa rikakanda rabasia rimandara bakora rimandara basia rokoshandara bakara rima. Haijalishi wamekutana na korabasanda rikokondorobosa, wasaidie wasikate tamaa, wasaidie wasivunjike moyo, wasaidie wasirudi nyuma. Inua mioyo yao, inua nafsi zao. Kandorobosa risandarapakorabasaya rimandarabasaka rikokondorobosa. Maneno yanaweza kuwa mengi, mazingira wanayopita ni magumu, hali inaweza kuwa mbaya, oh, lakini taji inaandaliwa kule mbinguni. Raka riandarabasa risandarabakora rimandarabasa, umewaweka wewe kandorobos.
Ndarabasa, omba mtumishi wa Mungu, omba kama kiongozi, kwa sababu wewe ukivuka kanisa linavuka, kwa sababu wewe ukivuka watu wako wanavuka. Mungu akikuvusha wewe anawavusha watu wako. Mando robo sandarabakora, wewe sio kiongozi wa kwanza kukutana na upinzani. Msali sa risadarapakorabasaya kandorobo sandarabakora rimandarabasia rindorobosa ridarabasaka kandoriandarabasa. Roho Mtakatifu anaachilia ndani yako roho ya uaminifu. Rakashandarapako rikandarabasa rikandarabasia rimandarabakora rikokondorobosa rikandarapakorabasaya. Hilo vazi la uongozi, huo upako wa uongozi, hiyo neema ya uongozi, hayo mafuta ya uongozi. Kandoriandarapako rikandarabasa rikondorobosa rimandarabasia rikandarabasa riandarabasaka rikokondorobosa. Ni kweli vita ni kubwa, lakini vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana. Raba riandarabasa risandarabakora rimandarabasia ridorobosa ridoriobosa rikandarabasaka kandorobosa. Wengine wanasema maneno magumu, wanasema Mungu wake yuko wapi? Huyu Mungu anayemtumikia mbona asaidii familia yake? Mbona asaidii maisha yake? Wewe endelea mbele, mwambie Bwana nisaidie. Risandarabakorabasaya kandorobosa rimandarabasiria ridorobosandarabakora kandarabasanda. Watu wengi wanasubiriwa kuvushwa na wewe. Hivyo hivyo ulivyo, umebeba hatima za watu wengi. Usijizalau, usijizalau, usijizalau mama, usijizalau baba, usijizalau mchungaji. Wewe umebeba hatima za watu. Hivyo hivyo ulivyo, kuna watu hawatavuka pasipo wewe. Mungu amekuchagua wewe. Hayo mapito unaoyaona ni kwa sababu umechaguliwa. Wewe umechaguliwa. Wewe ni chombo cha Bwana. Wewe ni chombo cha Bwana, ni kwa sababu umechaguliwa. Kandoriandarabasa rimandarabakorabasia ridorobosandaya rikandarabakora rikandarabasaka kandorobosa rimandarabakorabasia. Achilia kwenye moyo wako, usiwashikilie watu waliosababisha uchungu ndani yako. Wewe haujaitwa kulaani, umeitwa kubariki. Simama kwenye nafasi yako. Kandoriandarabasa rimandarabakora. Bwana na akusaidie, Bwana na akusaidie, Bwana na akusaidie, Bwana na akusaidie, Bwana na akusaidie.